Aliyenyanyasa mwenzake akabaki salama. Sasa kwa nini tunapanda sumu ya kuua taifa letu na tunaona na viongozi wa dini mmekaa kimya? Hata kumwambia mtu hicho unachofanya si matashi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana sisi ripoti yetu ya Baraza la Maaskofu la Uchaguzi 2020 ni tuliuliza swali, wizi wa kura kwa nyinyi maaskofu ni dhambi au si dhambi? Wizi wa kura ni dhambi, ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Na nyinyi viongozi wa dini kawaida mnahubiri dhambi ni lazima iachwe. Kwa ni kumsaidia mtu kuachana na dhambi, kumhubiria. La mwisho katika hilo nilokuwa nalisema, nilikuwa namwambia Mheshimiwa moderator pale, ili la pili kutoka mwisho. La mwisho ni kwamba level ya uelewa wa kisiasa Tanzania imeshuka. Political literacy Tanzania imekufa, imeshuka vibaya sana. Na ndio maana baba askofu, uchawa haukuwepo kipindi chenu, sasa hivi ndio uchawa. Mchawa. Mimi unaweza kukuta mimi sasa hivi ni chawa pia, kwa sababu nikipigwa kitu kizuri cha kidunia ambacho kinanipeleka motoni najikuta niko huko. Unapewa milioni 100, milioni 20, milioni 10. Sasa political literacy imeshuka vibaya mno. Na political literacy inahitaji kujengwa na civil society, makanisa na NGOs. Kenya walisema elimu ya uraia wapi? Mashinani. Ndio Kenya iko sasa hivi. Ndio maana unaona wana mambo ambayo huwezi kufanya. Rais juzi imebidi aondoe mawaziri, imebidi Tanzania hiyo sasa hivi ni ndoto. Ungeweza kumwambia Nyerere akaondoa. Wakati wa Mkapa angeweza kuondoa, wakati wa Kikwete angeweza kuondoa. Baada ya hapo huwezi kuiambia serikali huyu mtu amekosea aondoke au asio.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.